Nikaapa Mungu na hapa ya kwamba nitawatendea haki wana Mombasa. Sasa mimi nikae chini ya matako yako kila saa, hata sijui oh, ni upuzi huo.
Hello and welcome to Van TV Media. If you're new here, don't forget to subscribe to the channel, like the video, and share it with your friends to get daily updates.
Hello guys, welcome back to Van TV Media. Guys, if you're new, please just consider subscribe to the channel and turn on the notification bell so that in case we do upload any story, will be the first one to view. Thank you guys for making this channel to be where it is right now, cause if were not you, I couldn't have reached where I am right now. Guys, for the new comer, please subscribe to the channel and turn on the notification bell. And for the returning subscribers, thank you so much. I appreciate so much. So guys, we have to tackle three stories here in Kenya, whereby the one first story is that the Boniface Kariuki, that is the guy who was shot in Nairobi CBD when the protest of Albert, where people were protesting on the justice of Albert at Nairobi CBD, was shot by police and was taken to Kenyatta National Hospital. So parents are crying. Parents are crying, saying that the government has abandoned them and they don't know what is going on in the hospital, because they have just seen Albert is just lying on the bed, but they don't know what's going on. The bill is continuing rising up, but government has not intervened on this matter.
Na tujue hali ya ukweli ya huyu kijana, maana huyu kijana hajawahi badilika kutoka siku ya kwanza. Unakuta tu amelala, unakuta tu ni mashini inagonga inagonga na lakini yeye hata ukimuita umuguze umuongeleshe harespondi kwa jambo lolote.
Nobody has reached out to the family. Nobody has called the family. From the government, may it be from the investigators, no one has contacted the family. That's where the family came in contact with the Wakili.
We are planning that on Monday, maybe we'll approach these security agencies to see whether we can get that assistance, which has not been forthcoming to date.
Yes, up to now, government has not even talk, has not even do anything to show that they are together the way we saw coming into the matters of the late Albert Ojwang. We don't know what it is all about. But and another is that Eric Omondi has confirmed that he has raised almost 10 million to the family of Albert Ojwang. He has raised 10 million the family of Albert Ojwang. And you remember that after Eric Omondi contributing, government came in and President William Samoei Ruto gave out 2 million, and most of the people here in Kenya, most of the Gen Z were annoyed about that story. Most of the Gen Z regret for doing what, for contributing to Albert Ojwang, for father of Albert Ojwang, because the father of Albert Ojwang made a statement that were not well off to the people, or were not well off to the Gen Zs of here in Kenya after he was given 2 million by the President William Samoei Ruto.
Albert Ojwang, we put the father's number, ikajaa. Hiyo ni pesa ngapi?
500.
No, ikijaa 500 naikanga kwa M-Shwari inajaa.
I'm sure.
A phone can handle how much per day?
I don't.
1 million.
1 million.
So tuliweka simu ya baba Albert ikajaa. Hiyo ni?
1 million.
Tukaweka simu yake ya pili ikajaa. Hiyo ni?
2 million.
Tukaweka simu ya mama ikajaa. Hiyo ni?
3 million.
Tukaweka simu ya bibi ya Albert ikajaa. Hiyo ni?
4 million.
Aya, nilienda nikafungua pay bill. Ile pay bill niliweka family by force. Yeah? Niliweka family by force. Iko na mama, nili include wife na mother. Hiyo pay bill tukiongea iko na 2.6.
2.6.
So inakuja
Ni 4 plus
ni 4 plus. Baba ako na 2 million, mama ako na 1 million, wife ako na 1 million, na hapa kuna 2.6.
6.6.
6.6 million. Yes.
That is what.
That is what, but you see now I'm talking as of then.
Sijapigia bank. 2.6 million ilikuwa last week. Na unajua watu wanaenda kutuma do. Mimi nakwambia hiyo simu ilijaa ile siku nilipost Baba Albert ilikuwa na 1 million. So inamaanisha the following 24 hours iliendelea. So we are roughly at maybe 10 million.
Question is, was it right for father of Albert Ojwang to receive those 2 million from William Samoei Ruto? Was it right? And if was not right, just drop a comment and tell us what was your opinion on that. And we've seen from that first story that the one who was shot, Boniface Kariuki, who was shot in Nairobi CBD, government has not talked any sentence about that. The government has not come in and assist or pay a bill of that hospital. So parents are wondering what's going on. And guys, when we come to here in Mombasa, we are seeing that the Speaker of Mombasa, he still continues fights the governor of Mombasa.
Nikaapa Mungu na hapa ya kwamba nitawatendea haki wana Mombasa. Sasa mimi nikae chini ya matako yako kila saa, hata sijui oh, ni upuzi huo, jinga tena wale ya juu. Alafu ukija ukiambia watu wafura, mimi ndio sijui nani, wewe ndio nani? Wewe upo na hawa watu bwana, tutakwambia bwana. Kama wale wengine utawapa wanyamaza, usikwambie, mimi nitakwambia. Naomba unipe waiver, na sitaki unitolee bure waiver ya 50% na mimi nilipe 50%. Sawa? Yule daktari wallahi lazima aliniambia, bwana sikiza, mimi nakuheshimu spika, lakini ile simu niliyopigiwa baada ulipotoa ile maiti, Mungu ndo ajua. Nilitukanwa, nikatukanwa. Aniambie wewe sasa. Nikatukanwa kweli, kwa nini nakupa wewe? Sasa naambiwa nikupe salamu. Ukitaka kutoa mwili mpige huyo bwana mkubwa huko, ndio yeye aseme upatiwe waiver ndio uje utoe. Aniambie ni nini sasa? Mimi nikasema haina shida. Alokupigia nani? Alonipigia ni PA wake mmoja aitwa Noah, sijui Noah. Huyo Noah mwenyewe sijui anatoka wapi shekhi. Ni kweli tunao ndugu zetu Wajaluo hapa, wanjaa, twaishi nao, tuzaliwa nao, lakini yule sijui hata anatolewa wapi Arabu. Hajui yoyote. Yule ukimfuata kizungu kingi tu. Sasa mimi nikampigia yule pa, bwana vipi? Naambiwa hapa ati lazima kupigie wewe. Nataka kukuuliza, hii hospitali ni ya mtu foundation ama ni ya mtu binafsi? Oh, wajua si hivyo, sijui nini. Kamkatia simu. Kamwambia sasa wewe fanya hivi, mimi nitapambana pale leo nikitoa ile maiti, alafu nyinyi kama wanaume njooni munizuie.
Is fighting to be a best leader to the people of Mombasa and say that he is not ready to follow the governor of Mombasa. This is a statement that he made while he was in a certain function. Just listen and just drop your comment. What is your opinion in this war or between the governor of Mombasa and the Speaker of Mombasa? What is your opinion on this? Just drop your comment and guys, and tell us what is your opinion. And guys, I just remember, I'm just telling you to remember to subscribe to this channel if you've not subscribed. If you are new, subscribe to the channel, and you can also join our partners so that you can prove this channel that you are one of the member. And guys, let us meet in the next episode.